DJ Jerick Jerick Media Live, na hii ni social podcast ya Jerick Media Live kama kawaida, na kama bado hujasubscribe kwenye channel zetu kwa maana ya YouTube, Facebook pamoja na Instagram, unaruhusiwa kufanya hivyo ili uendelee kuyapata mengi na mengine mazuri ambayo yanakuja. Of course, leo niko blessed, niko na brother mmoja hapa ambaye analo jambo kwa ajili yako na ni kwa ajili ya kila mtu ambaye anahitaji kufanikiwa, especially upande wa hela. Nyie mnaita mitonyo, alafu mimi naita Daniela kama AY yasemavyo. Baniki bwana, karibu studio za Jerick Media.
Nashukuru sana brother.
E bana, imekuwa ni vizuri kututembelea. Sisi tunasema tumebarikiwa kwa sababu watu kama ninyi bwana, sio rahisi kujikuta mnaweza kuwafikia vijana wadogo kama sisi.
Nashukuru sana brother.
Kwa hiyo karibu sana, na pengine jitambulishe kwa mtu ambaye ni mara ya kwanza anakuona ajue tunazungumza na nani hapa.
Of course kwa majina naitwa Creus Nicholas.
Ndio.
Kitaaluma ni mhasibu, lakini pia ni mtu ambaye nimejikita katika namna ya kuwashauri watu katika maeneo ya biashara, uwekezaji na mambo kadha wa kadha yanayolandana na hayo.
Naam. Naam. Okay.
Yeah.
Biashara, uwekezaji. Tunazungumzia hela hapo.
Hapo unazungumzia entrepreneurship, wengine wanasema kwa kizungu hivyo.
Safi sana. Na kwa uzoefu wako pengine una muda gani unaifanya hii shughuli?
Mpaka sasa almost na zaidi ya miaka 8
Miaka 8 kwenye kazi hii. Kwa maana hiyo utakuwa umewagusa watu wengi sana, wamenufaika kupitia wewe.
kwenye kazi hii. Of course tunajitahidi kuwahudumia Watanzania na kuwapa watu elimu ili waweze kusogea katika hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine.
Ndio. Okay. Safi sana.
Yeah.
Kwa mtu ambaye pengine ni for the first time anakuona, ukimwambia unahusika na masuala ya financial advisory kama hivyo, mambo ya fedha na uwekezaji, anaweza akawa anasema huyu mtu tunayemtazama hapa kwa miaka 8 hii atakuwa amefanikiwa vitu vingi kwenye fedha, yani uchumi wake utakuwa sio wa nchi hii, utakuwa ni uchumi wakati wanasema eh? Imekaa hivyo.
Of course kwa kiwango fulani, kwa sababu unajua hata katika uchumi kuna tunasema zile level, kwa maana viwango.
Ndio.
Sasa najitahidi napambana na mimi niende katika vile viwango vikubwa vya kina Bill Gates, wale kina Microsoft na wengine kama hao, Mark Zuckerberg na wenzake.
Yeah. Yeah, Mark Zuckerberg na wenzake. Of course nimemuuliza hivyo kwa sababu ukiangalia sura yake, utanashati wake, yani amekaa kifedha fedha, it's not like me, si ndio eh? Sasa bwana, sisi twende very specific kwenye kile ambacho umekizungumza. Unawezaje kumsaidia mtu ambaye bado hana uelewa wa kifedha? Yaani kila mtu pesa anazijua, lakini hana uelewa wa kifedha, kwa maana kwamba hii hela ambayo pengine anayoipata ndogo au shida ambazo anazifuata kwa sababu ya kukosa hela, ni kwa namna gani huyu mtu anaweza akaamka akaanza kutafuta hela akaingiza hela?
Labda niseme kwanza mwanzo. Of course kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kutukutanisha na Jerick Media Live.
Ndio.
Unafanya vizuri, kwa hiyo niwapongeze. Lakini pia
Tunashukuru sana. Makofi jamani. Thank you so much.
katika eneo la kifedha kuna maeneo makuu matatu ambayo ni muhimu sana mtu yote kuyajua.
Ndio.
Pengine kwa wale ambao wanatazama aje wanaotusikiliza na kutufuatilia kama hujui, sasa leo nakupa kama ni ufunuo. Eneo la kwanza kabisa tunaita kitu kinaitwa financial education, ambayo sasa elimu ya fedha.
Yeah. Elimu ya fedha.
Sasa hii elimu wengi sana nadhani tunaikosa. Sasa katika elimu ya fedha inakufundisha namna mifumo ya fedha inavyofanya kazi.
Ndio. Ndio.
Yawezekana wewe ni mama ntilie, unauza kibanda, ni mjasiriamali mdogo, unahitaji kuwa na elimu.
Yeah.
Sasa hii elimu inakupa maarifa namna ya kujua fedha inaenda katika misingi gani.
Ndio.
Tunazungumza hiyo elimu, hiyo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, kuna kitu tunaita financial planning. Kupata fedha ni jambo moja brother, sawa?
Yeah.
Lakini namna ya kuitumia inabidi uwe na plani kwamba leo labda kwa siku mimi napata 5,000.
Ndio.
Sasa hiyo 5,000 naweza nikaibudget vipi kulingana na mahitaji yangu. Sasa hili ni eneo la pili ambalo nitalizungumza na zaidi na kulifafanua.
Mambo ya kuitumia pesa na ili udumu nayo, si ndio?
Yeah. Dumu nayo iendelee kuwa upande wako.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini eneo la tatu ni tunasema ni financial discipline. Hii ni nidhamu ya fedha.
Yeah.
Kuwa na pesa ni jambo moja, lakini je, usipokuwa na nidhamu inakukimbia, inaenda kwa yule mwingine ambayo atakuwa na nidhamu nayo.
Okay.
Yeah.
Hivi kuwa na nidhamu ya pesa ni kuwa mgumu kuzitoa eh?
Sio kuwa mgumu.
Wale watu wanaitwaga wabahili ndo hao ndo wenye nidhamu ya hela.
Simaanishi kwamba tafsiri, yani tafsiri sahihi hapo ni kwamba unapokuwa unasema una nidhamu ya pesa ni kwamba una mipango, kwamba nimesema bajeti yangu kwa siku ni 5,000.
Eh. Ndio.
Hata nikipata 50,000 nitumie 5,000.
Okay, hiyo ndo nidhamu ya fedha.
Nidhamu ya fedha. Lakini jambo la pili, na mpango fulani wa jambo fulani kutumia pesa.
Yeah.
Mpango wangu ni huo huo, nisibadilishe nikaenda katika mtazamo au wa kitu kingine.
Ndio. Okay, kwa hiyo maeneo matatu hayo ambayo umeyataja.
Ndio.
Sasa tuanze sisi na ile eneo la pili, mimi nimelipenda. Namna ya kutumia hela, yani ili iendelee kubaki na wewe. Kwa sababu watu wengi hapo ndo tunapo struggle.
Yeah.
Tunapata hela nyingi kutoka kwenye vyanzo tofauti tofauti.
Ndio.
Huyu kakupa hela soda, huyu kakupa nauli ya kitu fulani, labda huyu umefanya kazi kwake amekupa ujira fulani kidogo, lakini hizo hela zote unashangaa hazidumu na wewe kwa sababu una dispute kwenye vitu mbalimbali. Pengine ungetuguide hapo kwa kidogo tu.
Kuna mwandishi mmoja anaitwa Emmanuel Oromide. Ameandika kitabu chake kimoja kinaitwa School of Money. Of course kama nilivyosema awali, na mimi nafanya utafiti pia. Ni kama mwaka fulani hivi umepita, kipindi cha mwaka nimekuwa nafanya utafiti sana juu ya watu wengi waliofanikiwa katika maeneo ya fedha, uwekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo moja ya vitu vya muhimu sana ambavyo nimezungumza kwamba tunavyosema kwamba financial discipline, yani nidhamu ya kifedha, ina maeneo mengi sana ambayo inatakiwa mtu yajue.
Yeah. Yeah.
Kwanza, lazima utambue na ujue kipato chako kiko katika kiwango gani.
Kwamba unaingiza shilingi ngapi?
Ngapi? Usitamani kutumia laki wakati unapata kipato chako 50,000.
Okay.
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini nidhamu ya pili ambayo tunaizungumza ni kupeleka fedha yako katika maeneo muhimu kwa yale unachokipata. Mfano, leo mimi napata 50,000. Nikiwa na nidhamu kweli ya fedha, nitakiwa nitoe 5,000 kama fungu la 10 kwa Mungu anayenipa riziki.
Sadaka tena.
Sadaka ndiyo. Hiyo ni nidhamu ya fedha.
Okay.
Na hiyo pia imewabariki wengi sana, na mimi mwenyewe nikiwemo miongoni mwao. Ni mtu ambao pia katika eneo hilo naliangalia sana. Yeah.
Hiyo umeipeleka kiinjili zaidi eh?
Aya, unajua katika ulimwengu tunaoishi, binadamu sio kiumbe aliyotokea hewani. Tumetokana na Mungu. Yaani ni human being created. Binadamu hajatokea tu from nowhere.
Yeah.
Wewe hapo na vyombo studio na kompyuta na nini, si watu wametengeneza.
Yeah, ni kweli.
Na sisi binadamu pia ni chanzo cha Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Ukirejea katika Mwanzo anasema na Mungu naye akasema dunia hii ni njema, na akamtengeneza mwanadamu akamwambia nao nenda duniani ukavitawale vyote. Kwa hiyo sisi tumetokana, ni zao la Mwenyezi Mungu.
Alright. Alright. Sasa nimeshajua kipato changu kwa mwezi ni 50,000.
Yeah.
Nawezaje kukaa nazo hizi 50,000 at least zinisaidie mpaka mwezi mwingine unaisha, labda nimepata hela nyingine, nisiwe broke kabisa, hela ni nimefua anasema.
Kama nilivyosema, labda niende kwenye eneo la pili ndo nitajibu hilo swali lako.
Ndio.
Ukitoka kwenye nidhamu, ndo maana kuna kitu nimesema financial plan. Sasa plani inakuambia sasa wewe peleka fedha yako katika maeneo fulani, wekeza hayo maeneo yakupe nini?
Mpango wako.
Yakupe nini? Yaani kama ulikuwa na 50,000 leo, kesho uwe 52,000.
Ndio.
Kwa hiyo plani itakuongoza kwamba ni maeneo gani mimi nikawekeze. Labda mfano mimi Cleus, kwamba nishajiona sasa nao mimi ni expert, najua fedha, najua entrepreneur, sawa?
Yeah.
Kutoka kipato changu kile cha mwezi labda 100,000 ninachokipata, nawekeza katika maeneo mengine. Kuona nipa sasa fedha yangu inazidi kuzaa, inaongezeka.
Okay. Sasa kwa mimi ambaye nimepata hiyo 50,000, hebu ni jambo gani ambalo pengine dogo linaweza kuendana na hiyo hela yangu, hiyo hiyo 50,000 ambayo nimeipata hapo hapo nile hapo hapo niweze kupata hela ya kuwekeza ili izae nyingine?
Ndio.
Sababu 50,000 watu wengi including me naiona ni hela ndogo sana ambayo huwezi kupata kahela ka kuwekeza. Sasa mtaalamu tunaye hapa.
Unajua bana, kwenye financial kuna kitu tunaitwa TVM, Time Value for Money. Sawa?
Kwa Kiswahili kidogo, maana kijana mimi na vijana wenzangu ambao wananifuatia na wanaonitazama, sisi kidogo shule sio vitu vyetu sana.
Kwa Kiswahili kidogo tu. Sio vitu vyenu sana. Yaani ninachokimaanisha ni kwamba nini? Tunazungumza kwamba thamani ya fedha.
Ndio.
Sawa? Labda ngoja nikuulize kitu, sawa?
Naam.
Leo mimi nikiwa na shilingi 200, sawa?
Yeah.
Nikawa katika mtandao fulani au labda biashara ambayo nafanya, kila mtu anaweza akanilipa 200. Kwa watu 200 ni shilingi ngapi?
Hiyo ni kama 40,000 hivi.
Tunazungumza kitu kama ni hela parefu sana.
200 kwa watu 200 eh?
Kwa hiyo ukizidisha hapo ni kama 40,000.
Kitu kama 40,000 yeah.
Sasa kama ni 40,000, nikiweza kupata 40,000 kwa siku, kwa mwezi na shilingi ngapi?
Ndio. Ndio. Of course tukiweka kimaandishi kiivo itakuwa ni hela nyingi. Lakini ni kitu gani naweza kufanya mtu akanilipa shilingi 200 na nikaweza kuwapata watu hao 200 per day? Kwa kijana ambaye ana 50,000, kabla ya kwenda kuwekeza, mimi naamini cha kwanza ni mkate pale.
Ndio. Yeah.
Of course ataanza kula kwanza.
Labda ni
Sasa kabakiza, let's say kajibana, kama ambavyo unasema kuwa na malengo kwamba hakikisha hela yako unajua wapi unaipeleka.
Ndio.
Anasema mimi nataka niwekeze sasa, pamoja na hiyo 50,000 nitakula, lakini nataka niwekeze kidogo kitakachobakia kwenye hii. Kwenye 50,000 katumia labda 20,000 kwa ajili ya kujikimu for the whole month. Hii 30,000 anaweza akafanya kitu kikamuingizia hela kwa Tanzania hii.
Inawezekana. Labda nikupe mfano mmoja, nani, Jerick Media.
Ndio.
Ili nianzishe kibanda cha chipsi sihitaji hela nyingi sana. Sawa?
Yeah.
Ndoo ya viazi mfano kama eneo kama hapa Babati, ile ndoo ndogo ni 5,000 mpaka 10,000.
Yeah.
Sawa?
Yeah, kile kisado anasema.
Kile kisado yeye.
Yeah.
Lita ya mafuta ni shilingi ngapi? Sawa?
6,000. Yeah, ndio.
6,000, si ndio? Na vikorokoro vingine labda na vyombo chumvi 300.
Chumvi ni 300.
Kwa hiyo nikiwa na 30,000 mimi naanzisha kibanda cha chips.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Ambao chips hiyo nauza labda chips mayai nini kuanzia 1500 mpaka 2000. Haya, nikinunua debe la viazi la 10,000 na uwezekano wa kupata hata 20,000 faida.
Ndio. Faida. Yeah.
Sasa je, tuachane na hiyo pia. Ukiamua mfano wewe kijiweni kwenu pale ukaanzisha labda tuseme nauza uji. Sawa?
Na pika uji,
Mtaji tu ni kujio ni ile nani kununua labda ule unga, sukari, basi na ile chupa ya kubebea.
sukari ya kubebea.
Tayari hiyo tayari na ni mtaji tayari. Yeah.
Yeah, kweli kumbe inawezekana kuwekeza hata kwenye hela ndogo.
Hela ndogo, yani hamna hela ndogo.
Hii nimeipenda sana.
Yeah.
Sasa hivi ulivyotuzungumza hivi, kuna kijana mwenzangu ambaye yuko huko mtaani na ameiona hii na amependa hiki. Sasa hebu msaidie. Kwa mfano ameona kweli kumbe 50,000 yangu naweza kuwekeza. Huyu mtu ambaye amekuwa akiipoteza hela yake labda inaisha bila kujua, kuanzia sasa hivi afanye nini ili 50,000 yake ambayo anaipata ai maintain na aweze kuanza biashara? Yaani mtengenezee nidhamu ya fedha hapo.
Yani kama nilivyosema kwenye hayo maeneo matatu, kwa kijana ambaye labda anajitafuta kama unavyosema Waswahili.
Yeah. Kijana mimi na vijana wenzangu tunaojitafuta.
Ndio. Labda cha kwanza awe na mpango. Ukiwa na mpango pia utakuongoza. Labda useme kwa lengo kwamba labda na lengo fulani, kwa sababu nasema jua shida ni moja, kwamba vijana wengi leo unapata 50,000 unataka uonekane, mara sio unaanza kwenda huku nini kujionyesha wewe, mara unabadilisha maisha haraka.
Mpango kwa maana ya lengo. Yeah, nimevaa vizuri. Yeah.
Lakini pia kitu muhimu sana katika maisha ambacho wengi nadhani na vijana wengi wa Kitanzania naona ni changamoto, tunakuwa hatuna mitazamo ya mbali, yani kwa maana unaishi leo tu, sawa?
Yeah.
Na labda kwa kizungu unaweza ukasema kuna kitu kinaitwa personal mission statement, kwamba mimi nataka nini.
Yeah.
Lazima uishi katika maono yako. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo kwa vijana wengi ambao wanajitafuta hasa katika haya maeneo ya fedha, ujasiriamali na vitu kadha wa kadha ambazo vinaenda katika maeneo haya, ni muhimu sana wakawa na lengo.
Yeah.
Lengo ndo linakusukuma, ndo linakuongoza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutengeneze malengo, lakini pia hiki kidogo tunachokipata kama hivyo ulivyotolea mfano labda 50,000, 30, tuzitumie kwa uchache ili tutunze nyingi kwa ajili ya kuja kuwekeza kwenye vitu ambavyo vitatusaidia kupata hela nyingine zaidi.
Ndio.
Alright. Kwa mtu ambaye hana lengo, pengine amezaliwa kwenye familia ambayo vitu vingi amekuta vina operate, si ndio?
Ndio.
Na pengine vina operate siku zote wao wanapambanaga na mkate, yani wahakikishe kwamba wamekula, yani kula yao ni shida, sio watu ambao wana uhakika wa kwamba watalipwa mshahara kwa mwezi. Lakini kuna huyu kijana mmoja ambaye yeye ameamua kujitusua, kila anachokifanya ni kuilisha familia. Yani nafikiri unaelewa, kuna hiyo familia za hivyo kwamba mama na baba washakuwa ni watu ambao maisha yao yalishakuwa ni hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo wanaomba kwa majirani, wanafanya nini, lakini wakafanikiwa kumpata kijana mmoja ambaye ni mtoto, anaweza kawa wa kike wa kiume. Huyu anafanya vibarua au kwa namna yote ile ambayo anajua kuna kipato anakipata kwa ajili ya mkate wa familia. Kwa hiyo anaona kabisa shida za familia hii haziwezi kumpa nafasi kabisa yeye kupata shilingi 2000, 5000 kama ulivyotolea mfano wa viazi, aitoe aende kununua viazi vya chips, na huku nyumbani sabuni hamna, unga hamna.
Kama nilivyosema hapo awali katika yale maeneo matatu, sawa? Ili ufanikiwe lazima uwe na malengo, na ndio maana nikasema katika maeneo hayo matatu ya financial kwamba nidhamu ya fedha, mpango, halafu pia kuwa na maarifa.
Yeah.
Kwa hiyo tunaishi katika familia nyingi za Kitanzania ambazo kuna changamoto nyingi. Lakini ni muhimu pia kama nilivyosema, ukiwa na budget, labda kipato changu labda niseme kwa siku ni 20,000, nyumbani chakula itakuwa 5,000, maisha yanaenda. Ndio maana nikasema pale kile kipengele cha budget, kwa maana kuwa na mpango.
Ni kitu muhimu sana.
Alright. Bwana Niki, kwanza mimi nimefurahi sana, lakini pengine kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi akiwa amevutiwa na anatamani kupata mwendelezo wa hii elimu ambayo unaitoa kwa sisi kijana mimi na vijana wenzangu ambao of course tunatamani kufanikiwa, lakini baadhi ya vitu hatujui tufanye nini, na wewe umeanza kuwafungua mwanga, hata mimi pia kuna namna umenigusa, of course nitaanza kufanyia kazi. Pengine ni wapi anaweza akakupata, au kama kuna namna yoyote ambayo anaweza akapata nafasi, access ya kuwasiliana na wewe pengine, ili kama kuna chochote anataka kuulize aweze kupata hiyo financial knowledge na mambo ya uwekezaji kama ulivyosema.
Mi napatikana kwenye social media kwa maana Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube channel yangu Cleus Nicolaus napatikana. Unaweza ukanifollow pale na ukasubscribe ili tuendelee kupata maarifa haya na kuwapa wengine manufaa na kujifunza.
Okay. Yeah. Alright. Kuna wale wanajiita wahamasishaji, wale wanajiitaje? Motivational speaker kwa Kiingereza, jina maarufu wanajiita hivyo.
Motivation speaker, yeah.
Kuna mtu aliwahi kusema mimi nilianza na mayai mawili, sasa hivi namiliki hoteli.
Ndio.
Kwa kawaida unafikiri hata kama ni knowledge ya uwekezaji, kauli kama hii hapa tunaweza tukaiprove kabisa kwamba is it possible mtu akaanza na mayai mawili alafu akafika level ya kufungua hoteli?
Labda hiyo mimi niseme ni lugha ya picha. Ndo wakati mwingine wanasema kwamba kuna mwandishi mmoja anaitwa Kevin Kruse ameandika kitabu The Trick for the Rich. Watu wengi sana huwa tunaangalia mafanikio ya watu, lakini pia hatujui zile haso zao kwamba wapi huku walipambana.
Ndio. Walipambana.
Kwa hiyo wengi tunaona kwamba leo hii hata mimi nakukuta hapa Jerick Media Live huko vizuri, lakini sijui huko mwanzo ulitokea wapi. Kwa hiyo hizo ni lugha za picha mimi tuseme.
Okay. Lakini hizi lugha zimekuwa zikiwavunja moyo kijana mimi na vijana wenzangu, kwa sababu mimi nakuona uko kwenye gorofa, uko kwenye magari makubwa, you have a lot ambao unakuja kuniambia eti una miaka labda 20 kwenye kazi hii na ulianza na mayai mawili, lakini leo unamiliki migahawa, mahoteli na nini. Pengine ni kwa sababu labda yanaweza kuwa na uelewa huu ambao umeusema kwamba uwe na lengo, nidhamu ya fedha na kukubali kuanzia kwenye kidogo, kwamba inaweza kama ndio umefikisha pale, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikata tamaa. Hata mtu akisikia mtu anaanza kumhamasisha masuala ya fedha sio nini, tulianza hivi tukafika hivi, anaanza kusema ndo wale wale, ndo wale wale, kwa sababu watu hawaamini kwamba you can start kwenye kidogo alafu ukafanikisha vikubwa after time frame.
Kama nilivyosema kwenye mambo ya kifedha, kuna kitu tunaita mitazamo ya fedha au tunasema financial belief. Kwa hiyo wengi tuna mitazamo mibaya, imani.
Imani ya fedha.
Kwa hiyo unajua tunaishi katika familia ambazo tumetokea katika historia tofauti, sawa? Kuna wengine wamerithi mali, sawa?
Ndio. Yeah, wamekuta viko tayari.
Wengine ziko tayari, kwa hiyo wanaviendeleza, lakini wengine wamepambana, wametafuta.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta watu tuko katika makundi tofauti ambayo yanakuwa na tafsiri tofauti, lakini kiuhalisia zaidi mimi ninachosema, yote hayo mwisho wa siku tunachokitafuta ni mtu ili uweze kufanikiwa, si ndio?
Yeah.
Sasa kama unataka ufanikiwe, tusiangalie sana yale matatizo, angalia pale wewe ulipo, then uende mbele.
Of course inakuwa imekaa vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo kijana mwenzangu ambaye wewe mimi na yeye tunatamani kuwa na uelewa wa fedha, namna ambayo tunaweza tukatumia kidogo chetu ambacho tunakipata pengine kupitia mitikasi yetu mbalimbali, namna ambayo tunaweza tukakimaximize, tukakiongeza au tukaamua sasa sehemu ya hicho kidogo tunachokipata tukiweke mahali alafu kituongezee hela zingine nyingi. Nafikiri utakuwa umenufaika na hiki alichokisema, lakini pia unaweza kuendelea kumfuatia kama alivyosema kwenye mitandao yake ya kijamii, pengine unaweza kutukumbusha baadaye hapo na vitu vingine vinaweza kaendelea pale pale. Of course, moja ya kitu ambacho umekisema na mimi nimekubali kwa sababu pia hata mimi hivyo unavyosema sio niko vizuri, of course sijawa vizuri zaidi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo niliamua kuachana navyo ndo nikaanza kupiga hatua kidogo, at least hata kununua mic kama hii hapa na kufanya hiki ambacho nakifanya, kujinyima.
Ndio, ndio.
Yani mimi nasemaga leo ni nzuri kuliko kesho.
Ndio.
Kwa maana ni nzuri kivipi? Kwamba leo kuna kitu ninacho nakiona labda nina 200 au na 1000 au sina hela, lakini nina nafasi kwa Niko, anaweza ananiamini, anaweza akanipa pengine kazi ya kunilipa hela.
Ndio. Ndio.
Lakini kesho sina uhakika kama Niki huyu huyu anaweza akanipa kazi au kesho atakuwa ananiamini. Kwa hiyo nasema leo ni nzuri kuliko kesho.
Ndio.
Kwa hiyo hii nafasi ndio nayo au vitu nilivyo navyo sasa hivi natakiwa nivitumie sasa na kesho, yani nitengeneze mpango na kesho viwepo nivitumie tena, kwa sababu kesho sina uhakika wa kupata.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Hata mimi kuna wakati nasema, hii bwana hii, kesho si itakuja nyingine tena. Kwa hiyo hii ngoja kwanza nifanye hivi, niishi, nile, nifanye nini. Kwa hiyo nilikuwa sijinyimi. Nilivyoanza kujinyima baadhi ya vitu, unavaa nguo moja mwaka, miaka miwili, kila siku wakikuona niki ni shati jeupe, shati jeupe, shati jeupe, shati jeupe, tena hilo hilo. Mwingine anaweza akawa anasema huyu vipi, huyu vipi, lakini kumbe wewe umeamua kujinyima kwenye kuvaa kwa sababu unavaa hiyo ulionayo. Ili hiyo nguo, hela ambayo ungenunua nguo unaidunduliza, unaidunduliza, unaidunduliza. Inafika time unaweza kupata hela ya kununua au kufanya mazingira kuanzisha kibanda cha chips kama ulivyosema, kupika uji, alafu ile ambayo unaipata sasa kwenye hivyo ulivyovianzisha inaingia, unaweza ukaanza kuvaa, unaweza ukaanza kununua simu nzuri na vitu vingine kama hivyo. Kikubwa nilichoweza kukifanya ambacho na tamani pia niendelee kukifanya ni kujinyima kwenye vile vitu ambavyo kama ukivikosa haufi.
Labda hapo pia kuna kitu cha muhimu pia umekisema.
Ndio.
Wengi waliofanikiwa wanapenda kuficha mafanikio yao, lakini wale ambao hawajafanikiwa wanapenda kujionesha kwamba wamefanikiwa.
Yeah.
Na ndio maana nikasema hapa katikati kuna jambo moja linapungua, ni maarifa ya fedha.
Yeah.
Sawa?
Elimu ya fedha.
Elimu ya fedha. Na baadaye hapo nitakuja kuwaeleza pia kuna mwandishi mmoja anaitwa The Millionaire Next Door alieleza kwamba kuna watu wawili walikuwa wanaishi eneo moja, lakini walikuwa na maisha yaliyofanana, lakini mmoja alikuwa tajiri, mwingine maskini.
Yeah. Yeah. Na kwenye hizo quotation ambazo unazifanya hivi, hakuna hata Mtanzania mmoja hivi hapa katikati hapa ambaye kwenye uchunguzi wako pengine umemwona anaweza akawa angalau mfano halisi kwetu sisi vijana, mimi na vijana wenzangu?
Labda kuna speaker naye ambaye anaitwa Joel Nanauka, pia naye nimefuatilia pia baadhi ya maandishi yake. Aliandika kitabu kimoja kinaitwa Ishi Siku 30 za Kuishi Ndoto Yako, kwamba unaweza ukaamua kuanza kuishi ndoto.
Pengine kama una chochote cha kumalizia kulingana na masuala ya haya ambayo tumezungumza, elimu ya fedha, nidhamu ya fedha na namna ambavyo unaweza ukaiduplicate ikaongezeka, kwa kumalizia tu kwa ajili ya kijana mimi na kijana mwenzangu ambaye anatutazama hapa, lakini pia tukumbushe mitandao yako ya kijamii na pengine kama kuna namna nyingine, labda namba ya simu ambayo mtu anaweza akakucheki nayo ili kila kitu kikae sawa, si ndio eh?
Kama nilivyosema, mimi napatikana kwenye social media zote, kwa maana Instagram, Facebook, pamoja na YouTube channel yangu Cleus Nicholas.
Yeah.
Lakini ukitaka kunipata kwa maana mawasiliano, napatikana pale. Ukienda kwenye ukurasa wangu wa Facebook utapata mawasiliano.
Yeah.
Kama kuna jambo pia pale naomba ushare, ucomment, toa maoni yako.
Yeah.
Pia itanijenga mimi na wengine pia ambao tuko katika jumuiya hiyo.
Alright. Of course kwa YouTube pale ukifika ni vizuri ukisubscribe ili atakapokuwa anaweka vitu vyake pale ni rahisi sana wewe vinakukuta pale ambapo upo. Unajua vijana wengi pamoja na kwamba tujafanikiwa sana, lakini tumejitahidi kuwa na smartphone. Kwa hiyo mtandaoni tupo.
Smartphone sasa ndio tupo.
Mtandaoni tupo na pengine tunaweza tukanufaika na haya ambayo wataalamu kama ninyi mnayaweka. Mimi nikushukuru sana bwana kututembelea sisi, mtu mkubwa kama wewe, sisi kwetu tunaona ni hamasa.
Nashukuru sana brother. Nashukuru sana brother.
Na of course dhamira ya Jerick Media Live kama ambavyo always tunasema ni kuchangia tabasamu kwa yeyote yule ambaye tuna interact naye, na hususan vijana kama mimi hapa, ili tuweze kwenda mbele na maisha mengine yaende mbele.
Ukiwa na jambo pia unaweza kuniita.
Kwa hiyo tukiwapata watu kama ninyi ambao mko willing kwa ajili ya kujenga umma na kuelimisha vile ambavyo mnaviamini na mnavifanya vinawatoa kimaisha, of course inakuwa ni kitu kizuri. It's your boy DJ Kizwa here. See you on the next one.